Bwana mtazamaji wa Kishamba TV, mambo vipi? Karibu kwenye exclusive interview. Tuko hapa kwa ajili ya kuweza kuchukua maoni kutoka kwa mchambuzi wa boli, mchambuzi wa kandanda nchini Tanzania. Niko na Abisay Steven, mimi naitwa Morris na hii ni Kishamba TV. Nyuma ya kamera niko na Claudio Paul Cup. Tuko hapa kwa ajili ya kuweza kuyangaza yale yote ya kimichezo ambayo yameshajiri, yale tunayotegemea kuyaona katika viwanja tofauti tofauti na yale ambayo sisi kama wanamichezo tunayafahamu. Niko na Abisay Steven, inakuwaje mzee?
Mambo vipi?
Tuko vizuri Bwana, heri ya mwaka mpya.
kabisa. Ah, tunashukuru Mungu tumeuona, heri na wewe pia.
Nakumbuka ilikuwa mwaka jana tunafanya mahojiano hapa. Ilikuwa ni mechi ya kama klabu bingwa.
Yes, kabla ya mechi ya Simba na Wydad.
Yeah. Tukianzia hapo hapo kwa Simba, michuano ya Mapinduzi imetamatika. Simba akishika nafasi ya pili, lakini watu wengi sana wakijadili kiwango cha Simba kilichoonyeshwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa mashindano. Kuna baadhi ya mechi watu walikuwa wanasema anacheza kwa miemko kuwaridhisha mashabiki kutokana na kile alichokifanya mtani wake Yanga, lakini kuna baadhi ya mechi alikuwa anaonekana akicheza kawaida sana mpaka kupelekea mashabiki kuongea mambo mengi sana. Kwako wewe, Simba ile ya Mapinduzi kuanzia mechi ya kwanza mpaka tunaingia fainali, mpaka anaingia fainali, uliona ni Simba ya namna gani?
Timu iliyofika fainali haiwezi kuwa timu mbaya. Simba ilijitahidi kusema kweli, ilifika fainali. Nimeona Simba ambayo kutoka hatua ya group stage mpaka fainali walikuwa wababaishi, lakini ilipofika fainali naona ubora wa Mlandege ndio ambao ulionekana zaidi kuliko quality ya Simba, na ni zaidi sana kwenye kujilinda kama ambavyo wamekuwa wakicheza. Unajua ule ndio ulikuwa mchezo wa kwanza Mlandege wanapata ushindi kwenye mchezo wa dakika 90. Michezo miwili ya makundi wametoka sare, lakini michezo ya kuvuka yote wamefuzu kwa mikwaju ya penalty dhidi ya KVZ na dhidi ya Apere. Kwa hiyo unaona ni timu ambayo ilikuwa very dedicated kwenye kujilinda. Kwa hiyo ile iliwapa ugumu sana Simba. Lakini kama ambavyo umeona kikosi kwa eneo kubwa, kuna eneo lilikuwa linabadilika, japo wachezaji walikuwa wengi wale kikosi cha kwanza. Kwa hiyo ni Simba ambayo ilidhamiria kutaka kuchukua ubingwa lakini haikufanikiwa. Kwa hiyo hawakuishi kwenye lengo ambalo walijiwekea. Kwa hiyo ile short summary tu kwamba ilikuwa Simba aina gani, nasema ilikuwa Simba ambayo ina sura kubwa ya wachezaji 11 wa kwanza ambayo haikuweza kufanikiwa kwenye kutimiza lengo la kuwa bingwa, lakini walikuwa na rani nzuri mpaka kufika finali.
Okay. Yeah. Moja kati ya maswali ambayo watu walikuwa wanayajenga mpaka sasa hivi ni kutokana na mchezaji mmoja mmoja. Watu walikuwa wanamlalamikia sana usajili mpya Babacar. Walikuwa wanasema kwamba ni moja kati ya wachezaji wenye kiwango cha kati sana, sio kiwango kile ambacho watu walikitegemea atakionyesha kwenye klabu ya Simba. Ni mapema kumjadili Babacar au tunaweza tukamjadili sasa kutokana na kile alichokionyesha?
Yes, unaweza kusema ni mapema. Kwa nini? Ukimtazama kwa jicho la utaalam sana unamwona mchezaji ambaye yuko out of shape, yani hayuko fit 100% kwa sababu ya almost miezi kadhaa kuto kucheza. Kwa hiyo hana match fitness. Match fitness ni utimamu wa physical, mwili kawaida umefanya mazoezi, lakini match fitness ni akili kuwa kwenye mchezo, uharaka wa kufikiria na kufanya maamuzi. Ukiwa na mfululizo wa mechi tough, akili yako inazoea kufikiria haraka na kufanya maamuzi. Sasa ukiwa uchezi, ushapu wako unapungua. Kwa hiyo hilo nalo lipo kwa Babacar Sarr, lakini pamoja hata ile fitness yake, endurance yake, ustahimilivu, anachoka haraka. Yes, dakika 45 zisifike, dakika 32 hapo namuona kabisa mchezaji ambaye tayari mwili ushaingia ile hali ya mikiki mikiki ya michezo. Kwa hiyo kwa sababu hana fitness, anakosa uharaka kufikiria wa kufanya maamuzi. Hapa tunaongelea usahihi wa kukaa eneo sahihi muda mrefu, kufuata maagizo ya mwalimu, lakini pia tunaongelea ile fitness yake kuchoka haraka. Sasa kwa sababu hivi hana uwezo kusema tayari ndio uwezo wake. Tunasubiri tumuone akiwa 100% fit, alafu tumuone anafikiria vizuri kiasi gani na the way ambavyo anacheza. Hii scenario ishawahi kumtokea kiungo wa Simba wa misimu iliyopita, Tadeo Lwanga, ambaye alifika kwenye Kombe la Mapinduzi, alikuwa mzito zaidi kuliko Babacar Sarr, naye alikuwa muda mrefu hajacheza. Fikra zake kwenye kuamua ilionekana ziko chini na watu waliona sio usajili mzuri. Lakini kadri muda unavyozidi kwenda, Tadeo Lwanga alipata fitness, ndiye akajitambulisha kuwa kiungo tegemezi mkabaji wa Simba. Kwa hiyo wakamtumia na alisaidia Simba kufika robo finali.
Baadaye akawa man of the match kombe la shirikisho, akapa Simba ubingwa na leo watu wanamuimba. Kwa hiyo kwa hoja hiyo ya kutokuwa na fitness ni mapema kumjadili, lakini licha ya kwamba ni mapema, lakini kuna vitu na yeye ameonyesha kwamba class anayo, performance ndo hana kwa sasa. Ni mchezaji ambaye unamuona anasogelea mabeki, ana connect pass fupi vizuri, mguu wake sio kama una wasiwasi na mpira, ni mtu ambaye ana touch nzuri, unaona okay, hiki kitu anacho. Ni kiungo ambaye akiona kuna nafasi anafanya zile third man run kwenye box la adui kuongeza idadi na yeye kwenda kushambulia ikibidi, kwa sababu akihodhi nafasi sana wakati mpira hamna, anaona bora aende, kwa sababu Ngoma pia anakuwepo. Kwa hiyo hiki unakiona, kumbe ana hizi tabia. Kwa hiyo siku akiwa fit huenda ikaendelea ile. Kwa hivyo ni vitu vizuri ambavyo amevionyesha Babacar Sarr. Kitu ambacho nadhani anahitaji kuimprove zaidi ni kwenye kutafuta kutibu tatizo la Simba. Simba walikuwa na shida na kiungo mkabaji anayehodhi nafasi, sio kiungo mkabaji anayetembea maeneo mapana. Umeelewa tofauti? Kuhodhi nafasi maana yake unabaki kwenye eneo la katikati la uwanja kujiandaa kuzima counter attack yote inayotokea ili kuprotect mabeki wawili, kwa sababu Simba wanavyocheza, wanavyo add board forward, kwa maana kupeka wachezaji wengi mbele kushambulia, hususan wa pembeni, kama ambavyo umeona Shomari Mapinduzi kama imetaka kumuibua upya, fitness yake imeimprove, anakuwa ameenda mbele sana michezo aliyocheza pamoja na Israel Mwenda. Kwa hiyo wao walivyokuwa wanaenda, majukumu ya walinzi wa kati, mmoja wa kulia ni kusogea, na tumemwona akifanya hivyo Che Malone kwa wakati tofauti, aidha akienda kulia au kushoto kujaribu kuziba magap, lakini tumemwona Hussein Kazi kwa kiasi kwa mechi kadhaa alizocheza pamoja na Kennedy Juma. Kwa hiyo wanabaki watu watatu. Sasa asipokuwepo huyu kiungo pale, kunakuwa kuna uwazi kati ya mabeki, eneo la Fabrice Ngoma ambaye naye ana advance kwa sababu ndio playmaker wao sasa hivi kutoka katikati kupiga zile pasi za kufungua vyumba watu wacheze. Kwa hiyo mpira ukipotea, ile transition ya kutoka kwenye ku attack to defend, watu wakipiga pasi fupi haraka na watu wakimbia, wanafika kwa beki haraka zaidi na vile vile moja kwa moja kwa kipa. Kwa hiyo inakuwa hatari kwao kwenye mipira ya kushtukiza, counter attacks. Ila wakiwa naye mtu wa hivyo ni rahisi kudeal nazo kwa kucheza technical fouls, kudondosha mtu chini, aidha kuvuta jezi au kuingilia pasi ambayo haijakamilika, tunasema interception, si ndio? Kwa hiyo Babacar Sarr akibaki kwenye eneo anafanya kazi nzuri, lakini muda ambao anatoka inakuwa ngumu tena, kunakuwa kuna uhatari pale alipotoka kufidiwa. Kwa hiyo nadhani ni maelekezo sasa ya Abdelhak Benchikha kuona anahitaji kumfanya abaki, kwa sababu kama naye atakuwa na tabia kwenda kwenye box mara kwa mara, hii tabia Mzamiru anayo, hii tabia Kanuti anayo, atakuwa hajatibu lile tatizo ambalo Simba wanahitaji. Simba mabeki wao uwezo mmoja mmoja sio mbaya hata kidogo. Mimi nataka nikuondoe shaka. Uwezo binafsi wa Che Malone 1v1, Henock Inonga ni uwezo wa juu kabisa, lakini kuna mazingira ambayo yanatokana na ni tunasema ya aina ya uchezaji wa timu nzima inaacha nafasi ambao wao wakiwa wawili hawawezi kudili na watu watatu au wanne ambao wanakuja kwa kasi. Ni ngumu kwenye uwezo wa kawaida binadamu. Kwa hiyo anaweza hata akawa beki mzuri vipi Thiago Silva, lakini kama mkiwa mnashambulia kwa kushtukiza afu mko wachache na wapinzani wanakuja watatu dhidi ya wawili, ni ngumu nyie kumatch nao. Kwa hiyo hapo unaweza ukaona defense inavuja inavuja, lakini kiini cha mchezo ni pale kwenye eneo la katikati, kuna mtu abaki kwenye eneo la ulinzi, lakini ukikutana nao 1v1 unaona wanafanya kazi nzuri kabisa. Henock Inonga Baka unaona ana tackling, ana defend mipira ya juu ya chini, the same kwa Che Malone. Lakini sasa ile namna yao ya kucheza wakikosa wanaweza kawa wanafikiwa all the time, ukawaona sio bora, lakini nataka nikwambie ni mabeki wazuri sana. Lakini hiyo aina yao ya uchezaji Simba inawafanya wakati mwingine wawe very exposed kwa adui na kuweza kufikiwa na kushindwa kudili nao kutokana na space, kwa sababu yeye akisema aende kulia kucheza na winga, kuna mtu atakimbia hapa alipotoka, ikipigwa pasi utakutana na kipa ni goli. Kwa hiyo huwezi kumlaumu tena beki hapo, kwa sababu huwezi kaba wawili yeye akiwa mmoja. Kwa hiyo hiko ndicho nachokiona. Sasa Benchikha atamuelekeza namna ya kubaki katikati ili kudili na hizi hatari, kumruhusu Ngoma kidogo atembee kwa juu kuweza kupiga zile playmaking pass. Hilo ni kitu ambacho tunasubiri kukiona.
Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa ni surprise, kiwango cha Ladack Chasambi kutoka Mtibwa Sugar mpaka Simba Sports Club.
Aliingia sabu kutokea benchi kwenye mchezo ule wa fainali. Kiwango cha Ladack Chasambi watu wameanza kukiimba ni kwamba ni moja kati ya mchezaji hodari sana mwenye kipaji, lakini kuna vitu vichache ambavyo anatakiwa kuviongeza. Tunamzungumziaje Ladack Chasambi yule wa Mtibwa? Anapaswa atofautiane vipi na kutokana na mazingira ambayo ameyakuta kwenye klabu ya Simba?
Haya mambo yanatokea Tanzania tu. Nikwambie, mchezaji anaweza akacheza dakika 15 hata kwa kujaji kabisa. Aidha wakasema hauwezi, aidha wakasema wewe ni balaa. Haya mambo yanatokea Tanzania tu. Niwakumbushe, Chasambi amekaa Mtibwa zaidi ya misimu miwili. Amekuwa mchezaji bora under 20 miaka miwili mfululizo. Ilihitajika miaka miwili plus Simba ndo waone aha, Chasambi kumbe ana quality. Lakini ni uwezi kumjudge kwa dakika 15 10 za finali tena kutokea bench. Kwa hiyo ni ngumu, ni mapema. Kwa hiyo dakika alizocheza nadhani alicross mipira mara mbili tu kwenye box na watatu uliblokiwa, ulikuwa kona. Kwa hiyo ni mtu ambaye aliingia mechi ikiwa kasi sana na yeye alihitaji dakika kadhaa kucope na mechi. Kwa hiyo naweza kusema ni mapema kabisa kumzungumza Chasambi huyu wa Simba, watu kusema waoni makeke. Na haya mambo unaweza ukawaelewa mashabiki kwa sababu wana mihemko kwamba walikuwa nyuma kwa goli moja. Kwa hiyo mchezaji akiingia wanategemea deliver hapo hapo. Kwa hiyo hilo sio jicho la kitaalamu. La kitaalamu ni kumpa mchezaji nafasi. Pale amepelekwa namba winga ya kulia, sio namba ambayo anacheza mara kwa mara. Ladack Chasambi anacheza winga ya kushoto na anapenda kucheza nyuma ya mshambuliaji. Ni mchezaji mbunifu, ana speed, anaweza ku drag defenders, anaweza kufunga, anaweza kujitengenezea yeye nafasi au wenzake. Kama uliona ile under 20 yeye na Makambo, ile striker ambaye alienda Mashujaa, alikuwa naye under 20, alikuwa mfungaji bora, yeye ndo alikuwa creator mpaka akawa MVP wa michuano. Kwa hiyo alikuwa anaburuza defenders kutoka left, anaingia mwenyewe, anatoa vipass au anafunga. Kwa hiyo kwa Simba hajaicheza hiyo nafasi, hilo moja, lakini pili hajapata dakika za kutosha. Kwa hiyo mwalimu hajamfahamu sana Chasambi kujua kwamba sasa anaweza akamtumia hivi. Kwa hiyo ni mapema kabisa kumzungumza Chasambi kwenye Simba. Ila umehoji kwamba afanyeje? Of course ni challenge, mchezaji mwenye umri wake kuingia timu kubwa kama Simba, hususan kwa kipindi hiki ambapo Simba hawapo vizuri, kwa kila alama ni muhimu. Kwa pressure kwake ni kubwa sana kwenye mabega. Wanataka kila mpira atakaopewa afanye vitu. Kwa kuna muda inaweza isiwe rahisi kutokana na ugeni na pressure ya age. Wamuelewe, ila muda unavyozidi kwenda anaweza akaingia taratibu. Akaingia taratibu. Kwa hiyo mimi nadhani ushauri ni kwake mwenyewe Chasambi kwa kujiandaa saikolojia kukutana na pressure kubwa, lakini hata wale wasimamizi wake wao wanajaribu kuzungumza naye kumtibu kwa sababu bado ni kijana. Na kuna wachezaji wengi pia kwenye namba yake anaocheza. Sasa hivi naona Miquissone anarejea taratibu. Hajarejea completely. Naona watu wanasifu kuliko kawaida. Ni kwa sababu tu hawakukiona hiki kwa muda mrefu kutoka kwake. Lakini bado hajarejea hata kwenye asilimia 50 ambayo tulizoea kumuona. Kinachotokea sasa ni ile kujitahidi kuwa kwenye shape ya kawaida. Bado anahitaji. So hata dribbling zake naona sio nzuri kama ambavyo alikuwa ana dribble mpira ni kubwa, sio mwepesi sana kuuficha, bado maamuzi. Ndio maana unakuta anazunguka na mpira muda mrefu, bado hajaamua. Kadri muda unazidi kwenda, Miquissone naye atashika kasi. Sasa kama alipelekwa upande wa kulia siku ile Chasambi, ni namba ambayo Miquissone anaenda. Lakini tukumbuke ni namba ambayo Kibu Dennis anacheza na ni chaguo la kwanza kwa kocha Benchika. Kwa tayari kuna upinzani wa wachezaji watatu including naye mwenyewe. Kwa unaweza kuona dakika za kucheza kwa Chasambi hapo ni issue mpaka aoneshe quality. Left tunamuona Onana anatumika mara kadhaa, anatumika Said, Chama akiwepo au Chama mwenyewe anakuja huku, Said anaenda upande wa katikati. Kwa hiyo pia kuna competition. Bado ameingia Karabaka ambaye ile mechi alitoka left na yeye huwa anacheza kulia pia kutokana na left foot kuwa inverted. Kwa hiyo bado kuna competition na nafasi. Zile dakika chache atakuwa anapewa, hatujajua atazipokeaje. Kama atapata pressure itamfanya ashindwe kucheza ni swala lingine. Ila namuandaa kisaikolojia kwamba ajue atakuwa anagawana dakika na wachezaji wengine. Kile kitendo cha kuwa anakaa benchi michezo miwili kutocheza aipokee, siku akipata nafasi ya deliver.
Yes. Mara baada ya Mapinduzi kutamatika, Ahmed Ally na timu yake ilivyoshuka pale bandarini akasema kwamba malengo yalikuwa ni kwenda kucheza Mapinduzi, lakini malengo ya pili ni Benchika kwenda kukiangalia kikosi chake, nani aachwe, nani abaki, na wana Simba wategemee mabadiliko ya aina yoyote yatakayotokea na wala wasipatwe na presha ya aina yoyote. Kutokana na kikosi cha Simba kilivyo, tutegemee mabadiliko kwenye maeneo gani?
Baada ya michuano kumalizika, nimemsikia coach Benchika mwenyewe, mkuu wa benchi, amesema ameona shida eneo la ku create chance, kutengeneza nafasi za magoli, ameona shida eneo la kumalizia. Kwa hiyo Yeye anahitaji hapo mabadiliko kwanza maeneo hayo mawili, umeelewa? Ni eneo ambalo sasa hivi Chama yuko AFCON na timu yake ya Zambia ndiye amekuwa lulu sana kwenye ku create chance, sasa hayupo. Na kweli ukikaa kwa jicho la kitaalamu unaona Simba wana shida eneo hili. Tafafanua hapo. Yaani Simba wakiweza kutoa mpira nyuma, wapo katikati. Wakishaanza kumaliza ile eneo kubwa la katikati kwenda mbele, pasi zao nyingi haziwi sahihi kutoka kwa Saidi, kutoka kwa Onana, kwa sababu ni watu ambao wanafanya maamuzi haraka sana. Kwa hiyo hazikamiliki, kwa hiyo zinaharibika pale. Inakuwa rahisi kurudishiwa, kushambuliwa. Kwa nini? Kwa sababu hawana kiungo mtulivu ambaye ana kipawa cha kutuliza na mpira, kuona nafasi za kupitisha, tunaita channels zile humu kwenye mashavu, tunaita kwenye half space. Na hiyo Chama amekuwa akiifanya. Kwa sasa hivi nimeona Saidi anapokea lawama nyingi, ni kweli anazistahili kwa sababu maamuzi yake ya mwisho mara nyingi yamekuwa sio sahihi. Kwa sababu unakuta mtu yupo kwenye nafasi hampi, anataka kujaribu. Of course kuna ile maamuzi ya kufanya mwenyewe, lakini sio kila muda utafanya hivyo. Unatakiwa utafute muda sahihi wa kuona huyu nampasia, muda sahihi wa kuona hapa mimi nina nafasi. Sasa kwa sababu Onana anajaribu sana na anafanya maamuzi haraka, Onana akidribble mpira akitaka, akiona tu mtu kakatisa anampasia bila hata kuweza kufikiria kwamba nikimpasia kwa namna alivyokaa atapokeaje. Walinzi walivyo, inaweza ikawa nafasi hii, hebu ngoja nigaili nimpigie. Na wakati mzuri wa kujua maamuzi ni hata kabla hujapokea pasi. Unaona kabisa huyu ananiangalia, huenda atanipasia. Sasa kwa upande nilivyokaa niangalie nani mwenzangu yupo, ili mpira ukifika niamue, kwa sababu beki naye atakuwa amefika. Sasa ukisema ushindwe kuskani haraka mpaka pasi ikufikie, uchukue mpira kwanza ucontrol kwanza, afu uangalie unaenda wapi, beki amefika, utashindwa kufanya usahihi. Lakini Chama anakuwa na huo stadi. Mara nyingi hajapasiwa, ameshajua ukija vibaya na kupiga locomotive feint, ana dribble, anapiga kwenye nafasi, watu wanafunga, wewe mwenyewe anafunga. Kwa hiyo huyo mtu hayupo, ndio maana hizo pasi unaona zinaenda haraka haraka, dakika mbili unaona akashatoa mpira umepotea, amerudi tena. Saidi naye uchoyo atoi, ameenda, unajua zile kaliba yake imekuwa sio hiyo. Kwa hiyo yawezekana Chama wakimalizana naye kwenye kamati ya nidhamu akarejea kwenye timu kwa kiwango kizuri, anaweza akawasaidia. Lakini kwa taarifa nilizonazo, Simba pia wanatafuta kiungo mshambuliaji kwenye hilo eneo ili mwalimu atibu hilo. Lakini kingine, eneo la striker. Kwa mimi nilivyosikia za mtaani kwenye vijiwe, wanasema Baleke amepigwa misumari kwa sababu wote tuliona uwezo wake alivyokuja. Kwa sasa hivi imekuwa inashangaza, anapata nafasi haziconvert kuwa magoli. Kwa hiyo watu wameanza kupata wasiwasi kwamba huyu bwana huenda amefanyaje? Yes, amepigwa misumari. Kwa hiyo hilo linazungumzwa, na kuna muda coach alizungumza na mchezaji kumuelekeza scenario za uwanjani. Alimueleza Baleke, unakuwa na furaha sana uwanjani, concentration inapungua, kwa kila tukio kwako ni kucheka, wenzako wakifunga, ukikosa nafasi. Yaani kama haiki concentration hivi, mchezaji kama hayuko uwanjani, kama hayuko serious hivi, ndio unaona kosa kosa nafasi. Kwa hiyo ni kwa Baleke. Kwa hiyo kwa Baleke kwa alichotuonesha ni sehemu tu ya class, lakini performance kwa sasa hivi haipo kubwa kama ambavyo alikuja. Kwa hiyo na yeye anahitaji kurudi kwenye performance, eneo la kumalizia nafasi. Lakini kwa Phiri mimi naweza kusema imeisha.
Imeisha kwamba
Akili yake haiko Simba, akili yake haina utulivu, ni ngumu kupata ubora kwa huyo mchezaji. So ni heri waachane kwa pande mbili, ili nafasi ambayo yeye yupo watafute mtu ambaye mentality yake anaweza kaichezea timu. Yes, naona yuko Simba lakini mawazo yake yako nje ya Simba. Kwa hiyo ni ngumu sana kupata quality. Tena na hivi anagawana dakika za kucheza inazidi kumsumbua. Tena kwenye nafasi nyingi nyingi. Ataanzishwa striker, baadaye atacheza kushoto, baadaye atakuja kulia, atatolewa. Ni disturbance kwake. Ni ngumu pia kutafuta fomu ukiwa unacheza kwenye maeneo mengi mengi kwa muda mmoja. Kwa hiyo nadhani yeye akili yake iko Simba, nadhani Simba wangefanya utaratibu mwingine. Aidha sasa hivi au mwisho wa msimu, hilo ni la kwao. Ila ningekuwa mimi ni kiongozi wa Simba, dirisha hili lidogo ningeangalia uwezekano wa kutafuta striker mwingine ambaye concentration yake iko fit na kumweka kwenye timu. Lakini Boko ni ngumu kuzungumza kwa sababu kwa sasa hivi naona performance yake sio ile, kwa sababu Boko ana umri mkubwa, ni wale watu ambao wanaelekea mwishoni. Kwa hiyo mwalimu ana kazi pia ya kuangalia striker hapo wa aidha kurudisha performance ya Baleke na kutafuta replacement ya Phiri, au watu surprise wote arudishe performance ya Phiri, kitu ambacho sikioni mimi hivi karibuni.
Okay. Abisay, wote tumetoka Uswahilini. Swali la kizushi, unaamini Phiri amepigwa misumari na ni Baleke amepigwa misumari?
Sasa mimi sio mganga. Mimi nimekuripotia ambazo nazisikia.
Mimi ningepiga ramli ningesema hey, hapa misumari, ningethibitisha. Lakini kwa sababu tu ni story ambazo zinakuwepo kwenye mpira, hauna budi kuzisikia. Mimi nishawahi kupata tukio moja, nililipata kwa mtu wa karibu kabisa wa coach, sitoitaja timu. Ila yule coach alisema mchezaji wa timu moja hapo Kariakoo walikuwa Mwanza, CCM Kirumba, akamfuata akamwambia coach, mimi goli silioni.
Goli?
Silioni. Huyo mshambuliaji alikuwa kimataifa. Kocha akamwambia sikuelewi. Akasema silioni goli. Baadaye akamfanyia mabadiliko. Umeelewa? Kwa hizo stories zinakuwepo. Lakini alishawahi kuwepo mchezaji anaitwa nisimtaje pia, ila alicheza timu moja ya Iringa, akacheza timu moja wapi ya Kariakoo hapa. Yeye alikuwa shake kiatu na mchezaji yoyote yule.
Ni mstaafu sasa hivi?
Alitoka alienda championship, sijamfuatilia sana. Lakini afu alikuwa kimataifa. Yaani yeye alikuwa viatu kuna ile kawaida mnashikashika vya wachezaji wenzake kwa mnavaa nini. Yeye alikuwa hataki huo mchezo. Na hata akiwa chumbani kwake alikuwa anajirukia ametulia. Akitoka amefunga. Alikuwa hataki kabisa uhusiano mwingine ambapo yeye hayupo, akihofia hivyo vitu. Na baadaye alipata injury ndefu. Akasema walimpiga misumari. Kwa hiyo akatoka kwenye hiyo timu kwa sababu ya kuwa na majeraha ya mfululizo. Alikuwa akicheza tu mechi mbili tatu akionyesha kiwango, anaenda benchi. Kwa hizo stories zinakuwepo, na mimi nimekaa kwenye mpira muda mrefu, baadhi ya wachezaji wengine wa championship wanakuja wanathibitisha. Kuna mchezaji mmoja yuko Mbezi alikuwa championship, alithibitisha mwenyewe, alipiga simu kwenye kipindi cha Kipenga cha East Africa Radio, akasema bana, unachosema ABISSAY ni sahihi, mimi nishawahi kuwa championship, nilikuwa nikifunga goli tu uwanjani, kila baada ya kufunga mimi naumwa, ila ikitokea nimefanywa mabadiliko au naenda mazoezini mimi mpya, kesho napangwa tena, nikicheza nikikosa niko fresh, nikifunga nikiwa nakimbiza tu kutaka kufunga tena siwezi. Yeye akasema alishindwa, aliachana na huo mpira. Kwa hiyo aliamini mimi. Kwa misumari huwa inazungumzwa kwenye eneo hilo.